Taifa la Ukraine limewalaumu wanajeshi wa Urusi kwa kutenda uhalifu wa kivita mara baada ya kugunduliwa kwa makaburi ya halaiki. Inahofiwa kuwa maiti zaidi zilizopatikana ni za raia wanaoonekana walinyongwa katika mitaa ya mji wa Bucha ulio karibu na mji mkuu wa Kiev. Waandishi wa habari wa shirika la habari la AFP wanasema wameiona takriban miili 20 ya watu waliokuwa wamevaa kiraia ikiwa imepatikana katika barabara moja katika mji huo wa Bucha. Meya wa mji wa Bucha, Anatoly Fedoruk, amesema watu wote hao wameuawa kwa kupigwa risasi, akiongeza kuwa miili mingine 280 ilikuwa imezikwa katika makaburi ya pamoja katika eneo jingine la mji huo wa Bucha. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Dmytro Kuleba, ameyaita kuwa ni mauaji yanayokusudiwa na amezitaka nchi za G7 kuiwekea Urusi vikwazo vikali zaidi mara moja. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel ameelezea kuwa Umoja wa Ulaya unasaidia Ukraine na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kukusanya ushahidi kwa ajili ya kupeleka malalamiko katika mahakama za kimataifa. Kufuatia mauaji hayo, viongozi mbalimbali wa dunia wametoa kauli kwa kulaumu na kulaani vikali mauaji hayo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema mauaji hayo bado ni ushahidi zaidi na kwamba Urusi ilikuwa ikifanya uhalifu wa kivita katika taifa la Ukraine, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akielezea matukio hayo kama ni pigo. Makamu kansela wa Ujerumani ameyataja mauaji hayo kuwa ni uhalifu mbaya wa kivita, na rais wa Ufaransa amesema picha kutoka katika mji wa Bucha hazivumiliki. Katika taarifa, wizara ya ulinzi wa Urusi imekanusha kuwa hakuna raia yoyote aliyejeruhiwa na vikosi vya Urusi huko Bucha. Wanasema kwamba wanaita picha kutoka mji kuwa utunzi mwingine wa serikali ya Kiev kwa vyombo vya habari vya Magharibi. Mimi ni Harith Jaha.